Ni siku ambayo sisi tunasherehekea muungano wetu, miaka 62 ya muungano, ambapo tunasema miaka 62 ya muungano, amani, umoja na mshikamano ndio msingi wa maendeleo endelevu. Makofi tafadhali kwa muungano wetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumeweza kusikia viongozi mbalimbali. Ni kuwakumbusha tu, najua hapa hatuna shida la usafi. Kila nikija nakuta Musa Matunda umewasimamia wenzako, umefanya usafi, na hasa akina mama nakuunga mkono sana. Akina mama oye! Singida, namshukuru sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, amezungumza mambo mazuri makubwa ya kutunza amani ya nchi yetu na kuleta mshikamano katika nchi yetu ya Tanzania. Tumpigie makofi tafadhali. Hii inanipelekea kuwapongeza wana Singida. Wakati wa uchaguzi tulishirikiana pamoja sisi wote, wafanyabiashara wa matunda wako hapa, akina mama, watu wa bodaboda, watu wa bajaji, wasafirishaji wa aisi, wananchi wilaya ya Singida, akina mama, akina baba, kuhakikisha wilaya ya Singida imekuwa na amani, hakukuwa na vurugu yoyote. Naomba mjipigie makofi tafadhali, hongereni sana. Swala la amani ni swala mtambuka, linakuhusu wewe, linanihusu mimi hapa, na yakitokea machafuko atakayeumia ni sisi wenyewe. Wengi ambao wanazungumzia mambo machafu hawako nchini Tanzania, wako nje ya Tanzania, wanapakwenda, wanapopakwenda wao, ndio maana wanaongea ongea. Lakini sisi ndugu zangu, Ipembe ndio kwetu, Unyankae ndio kwetu, Muhanga hapa ndio kwetu, Mungu Maji ndio kwetu, Aka ndio kwetu. Sasa atokee tu mtu afikiri sisi hatujielewi, tunajielewa. Sema tunajielewa, tunajielewa Singida. Na ndio maana kulikuwa hakuna maandamano ya aina yoyote, na wapongeza sana. Tunasema miaka 62 ya muungano wetu, amani moja, mshikamano ndio msingi wa maendeleo endelevu. Makofi.